Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Kwa niaba ya serikali tutahakikisha tunaondoa kero kwenye upatikanaji wa mikopo ya asilimia 10 ili wanawake waweze kupata mikopo hii kwa uzuri na tusiharibu sura ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama, dunia nzima inapambana sana kuweka usawa kati ya mwanamke na mwanaume kwenye siasa. Mapambano haya yameanza siku nyingi, na mnakumbuka kulikuwa kuna mkutano wa Beijing uliofanyika China. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa na nafasi kwenye siasa. Lakini tangia nchi ya kwanza kuanza kuweka usawa hata kumruhusu mwanamke naye kupiga kura duniani inaitwa New Zealand, ambao wao walianza mwaka 1893, na nchi ya mwisho kumruhusu mwanamke kupiga kura duniani ni nchi inaitwa Saudi Arabia, ambao wao wameruhusu mwaka 2015. Mfalme alitoa tamko mwaka 2011 kwamba wanawake mwaka 2015 wapige kura. Kwa nini nasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ndugu zangu wanawake, kwenye usawa wa kisiasa, kwenye mapambano ya kisiasa, bado tuna safari ndefu ya kutafuta usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Wanawake oye! Safari hii sisi wanawake wa Tanzania tumepata bahati, tumepata rais ambaye ni mama, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Tumepata rais kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu amemchukua baba, mama kawa rais. Nitawashangaa wanawake wa Chama cha Mapinduzi wenzangu kama hatutaibeba hii ajenda na kuisukuma.
Jamani, tunatekeleza ilani. Wenzetu mnatuagiza, sisi tunafanya nini jamani? Tunatekeleza ilani yetu kwenye ile ibara 231B inasema tuwezeshe wanawake nini? Mikopo. Sawa jamani, tupo pamoja? Mnaijua hiyo ibara kina mama wenzangu? Mnajua kwamba inaongelea kuwezesha wanawake kweli? Au mimi ndo nimewakumbusha? Haya, ili tuweze kupata mikopo ya wanawake ni lazima vikundi viweze kusajiliwa. Lazima kama kikundi muandae katiba. Mkishaandaa katiba, ni wana vikundi kuanzia watano, sio pungufu ya watano. Mkisha kubaliana kwa pamoja, mnatakiwa muwe watu ambao mnaaminiana, mnafahamiana, kila mtu ana shughuli gani, mnaungana kwa pamoja, mnaandaa kikundi chenu, mnakuja halmashauri, mnasajiliwa. Ili muweze kusajiliwa, nimesema lazima muwe mna katiba, muwe mna barua ambayo itaomba maombi yenu ya mkopo kwa mkurugenzi wa halmashauri, itapitishwa na mtendaji wa kijiji, itapitishwa na mtendaji wa kata, pamoja na muhtasari ambao unasema kwamba yale maombi ya mkopo hayajaombwa na mtu mmoja. Manake katika ule muhtasari kutakuwa pia na sahihi za wajumbe wote wa kile kikundi husika. Yale maombi yakishaombwa yatapitishwa ngazi za kata, yakishapitishwa ngazi za kata, sisi tunayapokea ngazi ya halmashauri. Ngazi ya halmashauri pia kuna kikao maalum na wajumbe maalum ambao watayapitia yale maombi ya mikopo. Wakishayapitia yale maombi ya mikopo, basi watapitisha kwenye vikao vile vingine mbalimbali.
Kuonyesha kwamba ni vikundi hivi vinatoka kata zifuatazo kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa hiyo lazima kikundi kisajiliwe, lazima kifungue akaunti benki, kwa sababu zile fedha hazitolewi kwenye akaunti ya mtu mmoja mmoja. Fedha zinatolewa kwenye akaunti ya kikundi. Kwa hiyo huwa tunashauri ni lazima kisajiliwe, halafu kikafungue akaunti benki ya kikundi, ndipo mkopo ule wa halmashauri unatolewa. Na ule mkopo wa halmashauri, fedha zile zinatoka wapi? Zile fedha ni marejesho ya vikundi ambavyo vinakuwa vilishapata mkopo awali. Vinapoleta marejesho yale kwa wakati, vikundi vile vingine pia vinaweza kupata mkopo. Na fedha nyingine ni ule mchango wa halmashauri. Ukienda kwenye ibara yetu katika ilani ya uchaguzi, ibara ya 32 S inasema kwamba kila halmashauri inatakiwa kutenga fedha katika yale mapato wanayoyapata, wanatakiwa watenge fedha kwa ajili ya huu mfuko ambao ni wa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake. Kwa hizo fedha zikishatengwa na halmashauri, ukijumlisha na yale marejesho ya kila mwezi, ndiyo fedha ambayo tunatoa kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni 4% wanawake, 4% vijana na 2% watu wenye ulemavu. Kwa sasa watu wenye ulemavu wanaweza kupata mkopo hata akiwa peke yake, hata wakiwa wawili, hata wakiwa watatu. Lakini kwa wanawake na vijana ni lazima wawe kuanzia watu watano katika kundi na kuendelea. Lakini pia nifafanue kwa faida ya vijana wetu, huenda wengine hapa hawapo, kwamba kwa mfuko wa vijana ni lazima wale vijana wawe na umri wa miaka 18 mwisho 35. Hao wanapata mkopo kwenye mfuko wa vijana, na kikundi chao kinaweza kikawa mchanganyiko, wanawake kwa wanaume, au wanaweza kawa wanaume peke yao, au wanaweza kawa wanawake peke yao. Hiyo ni kwa mfuko wa vijana. Lakini kwa mfuko wa wanawake ni miaka 18 mpaka 60. Na wakati mwingine tunawezesha hata miaka 61, kama yule mama yupo kwenye kikundi tunaweza kumwezesha. Mfuko ambao una mpaka ni mfuko tu wa vijana. Kwa wakina mama wenzangu, najua kama ulikuwa kwenye kikundi cha vijana, ukishafika miaka 35 basi utaungana na wenzako wengine ambao wapo kwenye kikundi cha wanawake peke yao. Nyinyi mtakuwa na fursa tena pia ya kupata mkopo kwenye mfuko wa wanawake.
Kutetea jumuiya ya Umoja wa Wanawake na kuifanya iendelee kuwa kinara. Wanawake oye! Mama Samia oye! Lakini niwashukuru pia kwa kuendelea kutangaza Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kung'ara. Niwashukuru waheshimiwa madiwani viti maalum kwa maeneo yote. Kiukweli wanafanya kazi, tuko nao karibu, lakini kwa leo hatukuwa nao, tuna wawakilishi wachache ambao wamekuja.
Ni kama mjumbe na mimi nilikuwa na maswali, mwende nayo. Ni vizuri tujue mmekopesha vikundi vingapi. Kwanza viko vingapi vyote mlivyovitambua, mmekopesha vingapi, bado vingapi? Hii taarifa katibu wakupe kwa maandishi ili tuilete kwenye vikao, tuanze na sisi tathmini. Tunapompa kamisa wetu tuseme halmashauri ya Makambako vimekopa vikundi kadhaa, bado kadhaa, Njombe DC na Njombe mji, vyote tuwe na taarifa ya pamoja, tusije tukawa tunasema tumekopesha vingi tu vingi tu, tuvijue. Na ndo kazi yetu, kwa sababu ninyi wenzetu mmesema vizuri sana dadangu pale kwamba sisi tumewapa mtuuzie sambusa dukani, nenda jikoni pika, alafu muuze, sisi tutakuja kupiga mahesabu. Lakini tunakuja tunakuta sambusa zinaungulia, haiwezekani. Alafu vikundi vinavyokopa nyie mnachanganya mtoto wako na mtoto wa jirani. Hata Biblia inasema ukimpa Kama watoto wako wana njaa, chakula kichache, unaenda kuwapa majirani, alafu wakwako wanakufa, ni dhambi. Kwa sababu kila mmoja ameleta watoto wake awalishe.